Eda ya mwanamke ambaye ameamrishwa na mume wake kuhama kwenda katika nyumba nyingine na akahama, kisha mume wake akamuacha. Je, atakaa eda katika nyumba ipi? Idha askana zawju mraatahu fi darin, zama atakapomweka mume mke wake katika nyumba, thumma amaraha bilintiqali anha ila darin ukhra, kisha akamwamrisha mke huyo kuhama kwenda katika nyumba nyingine. Fantakalat ilaiha, akahama mke huyo kwenda katika nyumba hiyo nyingine. Watalakaha au mata anha, na akamwacha mke huyo au akafa mume kuepukana na mke huyo. Wajaba alaiha an ta'tadda fi thaniyati, kutapasa juu ya mwanamke huyo kukaa eda katika pili. Liannaha qad sarat maskanan laha, kwa ajili ya hakika hiyo nyumba ya pili imekuwa ni makazi yake. Yaani mume atakapokaa na mke wake kwenye nyumba hii, alafu baadaye akamwamrisha ahame kwenda kwenye nyumba nyingine, na yule mke akahama, na baada ya kuhama akamwacha, yaani akampa talaka au mume akafariki, basi mwanamke huyo atakaa eda yake ndani ya hii nyumba ya pili, kwa sababu hii nyumba ya pili ndiyo nyumba aliyokuwa akikaa wakati anaachwa na mume wake, yaani wakati anafiwa na mume wake. Wa in amaraha bilintiqali ila thaniyati, na akimuamrisha mke huyo kwenda katika nyumba ya pili, fatalakaha au mata anha, na akamwacha mke huyo au akafa mume kuepukana na mke huyo, kabla an tantakila anil ula, kabla ya kuhama kwenda katika nyumba ya kwanza, kana alaiha an ta'tadda fil ula, kumekuwa juu ya mwanamke huyo kukaa eda katika nyumba ya kwanza. Liannaha maskanuha waqta wujubi liiddati, kwa ajili ya hakika hiyo nyumba ya kwanza ndiyo makazi yake wakati wa kupata eda. Walaisa lizauj an yanqulaha ila thaniyati, na hakukuwa kwa mume kumhamisha mke huyo kwenda katika nyumba ya pili. Wala laha an tantakila anha biamrihi alawwal, na wala hakukuwa kwa mke kuhama kuepukana na nyumba ya kwanza kwa amri ya mume ya kwanza. Yaani mume atakapomwamrisha mke wake kuhama kwenda katika nyumba nyingine, lakini mume huyo akamwacha mke wake kabla ya kuhama mke huyo kutoka kwenye nyumba ya kwanza, basi hapa mwanamke huyo atakaa eda yake katika hii nyumba ya kwanza, kwa sababu hii nyumba ya kwanza imekuwa ndiyo sehemu wanayokaa kabla ya kupata eda, yaani kabla ya kuachwa na mume wake. Na pia vile vile hakutakikani kwa huyu mume kumhamisha mke wake kwenye nyumba nyingine, na pia huyu mke hatakiwi kuhama kuepukana na nyumba ya kwanza mpaka kumaliza eda yake, kwa kusema kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna.
Kati ya kupita kwenda katika nyumba ya pili, fataatadda fiha, na kukaa eda ndani yake, liannaha qad amaraha bilintiqali ilaiha, kwa ajili ya hakika mke huyo, hakika mume amemwamrisha mke huyo kuhama kuelekea katika nyumba hiyo. Watani, na njia ya pili, la yajuzu laha an tarjia ila alula, hakujuzu kwa mwanamke huyo kurudi katika nyumba ya kwanza, bali yalzamha an tasira ila thaniyati wa ta'tadda biha, bali kwa mlazimu mwanamke huyo kuwa katika nyumba ya pili na kukaa eda katika nyumba hiyo. Wa huwa al-asahu, na kauli hiyo ndiyo yenye kusihi zaidi. Liannaha manhiyatun anil maqami fil ula, kwa ajili ya hakika mke huyo ni mwenye kukatazwa kutokana na kukaa katika nyumba ya kwanza. Waqad farakatha ma'muratan bil iqamati fi thaniyati, hakika amefarikiana nyumba hiyo hali ya kuwa ni mwenye kuamrishwa kukaa katika nyumba ya pili. Maana yake ni kwamba mke atakapoamrishwa na mume wake kuhama kwenda katika nyumba nyingine na akahama, sasa kabla hajafika katika hiyo nyumba ya pili anayokwenda, mume akamwacha mke wake katikati ya nyumba ya kwanza na nyumba ya pili. Hapa pana kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza ni kwamba mwanamke huyo atakuwa yupo katika khiari, yaani atachagua yeye mwenyewe kati ya kurudi na kukaa eda ndani ya nyumba ya kwanza au kwenda na kukaa eda ndani ya nyumba ya pili. Atafanya mojawapo kati ya haya mawili, na hii ni kauli ya kwanza. Na kauli ya pili ni kwamba hakufai kwa mwanamke huyo kurudi katika nyumba yake ya kwanza na kukaa eda katika nyumba hiyo, bali kwa mlazimu yeye kukaa eda yake ndani ya nyumba hiyo anayokwenda, kwa sababu mwanamke huyo ameshakatazwa kukaa kwenye nyumba hiyo. Idha thabata hadha, zama itakapothibiti hili, fa inna al-i'tibara bintiqaliha huwa intiqaluha bibadaniha duna qumashiha wa khadimiha, hakika mazingatio kwa kuhama kwake ni kuhama kwake kwa mwili wake pasi na nguo zake na mtumishi wake. Famata intaqalat bibadaniha ila thaniyati, wakati wowote atakapohama kwa mwili wake kwenda katika nyumba ya pili, faqad sarat maskanan laha, hakika imekuwa hiyo nyumba ya pili ndiyo makazi yake mwanamke huyo. Wa in naqalat mataaha wa kumashaha fil ula ila thaniyati, na atakapohamisha mwanamke huyo vyombo vyake kwenda katika nyumba ya kwanza kutoka katika nyumba ya pili, wabaqiyat fil ula, na akabaki katika nyumba ya kwanza, fatalaqaha au mata anha, na akamwacha mke huyo au akafa mume kuepukana na mke huyo, fa inna maskanaha alawwal, hakika makazi yake ni nyumba ya kwanza. Liqaulihi taala, kwa kusema kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan khaira maskunatin fiha mataun lakum, hayakuwa juu yenu nyinyi makosa kuingia katika nyumba isiyokuwa ni yenye kukaliwa, pana ndani yake starehe kwenu nyinyi. Fasamaha khaira maskunatin wa in kana fiha matauhum, ameiita nyumba hiyo si yenye kukaliwa, yaani si makazi, ijapokuwa pana ndani ya nyumba hizo vyombo vyao. Na hapa ndugu